Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. According to the reliable sources, zinasema kwamba Rais Ruto na utawala wake wameanza mchakato wa kumlazimisha Kithure Kindiki kuresign ndiposa waweze kumpea nafasi hiyo waziri wa mazingira Aden Duale. Duale siku za hivi karibuni ameonekana akimtetea Rais Ruto huku akimkashifu waziri wa utumishi wa umma Justin Bedan Muturi kwa kuweza kumuexpose, kwa kuweza kumsomea Rais William Ruto kuhusiana na kuendelea kwa utekaji nyara katika taifa letu la Kenya.
So it is a privilege to perform the duties of a cabinet secretary. And I want to ask my colleagues in cabinet, please do not look for excuses when you fail to do your duty. Kenyans, they know which public officer is performing and which public officer is not performing. The citizens can give us a scorecard. And a very good example is the former deputy president. Because of incompetency, because of not performing well, that is why Parliament in its wisdom impeached him. So I really want to ask our colleagues, and we must respect, if you are privileged and you are very unhappy and you are a cabinet secretary, the best thing for you to do is to resign. It's not fair for you to engage a very unhealthy, inappropriate altercation with your appointing authority, who is the president. It is not very fair. So I really want to ask my colleagues that, and there are many people who resign from cabinet, if you look at the history of Kenya.
So hizi reliable sources zikaweza kusema kwamba there is a deliberate effort to push Kithure Kindiki to resign, paving the way for Aden Duale to take over as deputy president as part of broader strategy to neutralize Kithure Kindiki's political influence ahead of 2027 elections. Nasikia wapenzi watazamaji, kuna mipango ambayo imeanzishwa na Rais William Ruto na wale watu ambao wanakaa karibu na Rais Ruto ili kumlazimisha Kithure Kindiki kuresign kama naibu rais wa taifa la Kenya, ndiposa Aden Duale aweze kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais. Kutoka hapo Ruto tunaambiwa kwamba hiyo ndiyo njia moja ya kutaka kumaliza nyota ya Kithure Kindiki ya kisiasa. Kindiki aliweza kuchaguliwa juzi tu na William Ruto, hata miezi mitano haijaweza kupita kama naibu rais. Wamemwanza. I think Kindiki hana lake penye imeweza kufika. Kwa sababu ladies and gentlemen, ukitaka kuamini kwamba kuna mipango ya kumlazimisha Kithure Kindiki kuresign, number one, Ruto amekataa kuweza kuwaajiri wafanyakazi katika afisi ya Kithure Kindiki. Kindiki aliweza kuwasilisha orodha ya majina kuelekea kwake Rais William Ruto ili waweze kupewa ajira rasmi, lakini Farouk Kibet akararua ile orodha ya majina na akaweka ndani ya takataka. Namba 2, ukitaka kuamini kwamba wamemwanza, siku ya Ijumaa Kindiki aliweza kwenda upande wa Kisumu. Kipindi ambapo aliweza kwenda upande wa Kisumu kumwakilisha Rais Ruto, ripoti zinasema kwamba taarifa ziliweza kutoka Ikulu Kuu ya Kenya zikiwaomba wabunge kutoka Kisumu, Nyanza pamoja na MCAs kutohudhuria kwenye mkutano ambao Kithure Kindiki alikuwa. But why do you think President Ruto anataka kufanya hayo? Kumuondoa Kithure Kindiki kutoka kuwa naibu rais aweze kumweka Aden Duale, kulingana na jinsi ambavyo taarifa hizi zimeweza kusema. Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Kama kuna support moja ambayo unaweza ukatupea mpenzi mtazamaji ni kupiga subscription, kulike video na kuweza kushare content zetu kuelekea kwa group 1, 2, 3. So ladies and gentlemen, why do you think President Ruto anafanya nini? Ameanzisha mchakato wa kuweza kumuondoa mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki kutoka kuwa naibu rais wa taifa la Kenya. Number one, according to me, ladies and gentlemen, Rais Ruto yuko na tabia ya kubadilisha badilisha viongozi katika serikali yake. Huwa hataki kamwe kiongozi mmoja aweze kuhudumu mahala pamoja kwa muda mrefu. Nanielewa? That is the reason as to why tuliweza kuona Rais William Ruto aliweza kumuondoa mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki, yani aliweza kumuondoa mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua kutoka mamlakani, kutoka kuwa naibu rais wa taifa la Kenya. Tukaja tukamuona Rais Ruto akamuondoa Japhet Koome kutoka kuwa mkuu ama kutoka kuwa mkuu ama inspector jenerali wa polisi. Tukaja tukaona ameweza kubadilisha watu mbalimbali kwenye serikali yake. Angalia, aliweza kuwabadilisha kina Moses Kuria kutoka kwa wizara akampeleka advisor. Ameweza kuwabadilisha watu wengi ndani ya serikali. So ni tabia ya Rais Ruto kuweza kubadilisha badilisha viongozi kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Nimekueleza ni viongozi wengi ambao wameweza kubadilishwa badilishwa ndani ya hii serikali. Angalia mtu kama vile Kipchumba Murkomen. Murkomen alianza kukuwa waziri, ilikuwa ni wizara gani ile? Kwa sababu mimi najua alitolewa kwenye hiyo wizara akapelekwa, akatolewa kwa wizara moja akapelekwa transport, kutoka transport akapelekwa michezo, kutoka michezo ametolewa akapelekwa internal security. So ni njia moja ya Rais William Ruto kubadilisha badilisha viongozi kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. That is reason number one ambayo imeweza kufanya Rais William Samoei Arap Ruto kuweza kufanya hivyo, kuanza michakato wa kuweza kumuondoa Rigathi, yani kuweza kumuondoa Kithure Kindiki kutoka kuwa naibu rais wa taifa la Kenya. Number two, I think President Ruto is laying the 2020 is laying the foundation of 2027 presidential election outcome. Rais Ruto anazidi kuandaa msingi wa matokeo ya kura za urais mwaka 2027. Ninamaanisha nini mpenzi mtazamaji? Rais Ruto anajua kwamba eneo la Mlima Kenya limekwisha mtoka kabisa, na eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kumpea kura milioni 4 katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kitu ambacho anataka kukifanya ni hichi. Ameweza kuona northern part of Kenya pastoralists wako na kura nyingi, and that is the reason as to why aliweza kupeana vitambulisho pale. Ameweza kuona pastoralists wako na kura nyingi, anataka aweze kupata kura kutoka eneo lile la northern part of Kenya, kwa sababu ashagundua kura za Mlima Kenya milioni 4 zimekwisha mtoka.
And I told him, and he cannot say I did not tell him. Because me, I'm an honest man. I sat him down, I said, "Boss, hii mlima hii unaguza hii." Now, why he's annoyed is because 47% of his support, 4 million votes, iko nje. Sasa anategemea ati Raila akienda AU, he can transfer zile zake. Zile za Raila zilikuweko za Wiper, they are not there. Ile ya Mulembe is not there. Hii ya Kisii is not there. Huyu jamaa amekwama. Amekwama. And I can tell you, because I know him, he is cornered. Kazi yetu rahisi sana is to stay together and unite our people.
So that is the reason as to why President Ruto kwa siku 4 aliweza kupiga kambi kaskazini mashariki mwa Kenya akijaribu kuwarai Waislamu, Somali kuweza kujiandikisha kama wapiga kura, angalau waweze kumpea kura zaidi ya milioni 4 ambazo zitamfanya ili aweze kurudi mamlakani. Na ni kitu gani ambacho kitamfanya aweze kupata kura milioni 4, zaidi ya milioni 4 kutoka eneo la northern part of Kenya? Ni kuweza kumpea Aden Duale nafasi ya kukua naibu rais, ndiposa aweze kupata kura hizo milioni 4 kutoka northern part of Kenya. And that is the reason as to why niliweza kumuona Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. UDM, kuna chama kikubwa sana kutoka upande wa northern part of Kenya ambacho kinaitwa UDM Party must spearhead drive to register a new 3.5 million registered voters in northern before 2027. So Ahmed Nasir Abdullahi akaweza kuambia eneo la northern part of Kenya wanahitaji kura milioni 4 ndiposa waweza kufanya nini? Waweze kuhakikisha kwamba wanamuokoa Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na kama njia moja ya Rais Ruto kujiandaa kwenye kusajili hao watu zaidi ya milioni 3.5 ambao Ahmed Nasir Abdullahi ameweza kusema, tuliweza kuona Rais Ruto akipeana vitambulisho upande wa northern part of Kenya, na akaweza kufungulia mpaka wa Somalia na Kenya, watu ambao wako upande wa Somalia kuweza kujisajili kama wapiga kura.
Your Excellency, as a symbol of this exercise, we want you to give out, Your Excellency, we want you to give out a few IDs. Tunataka rais apatie wananchi ID ambayo ilipitia hiyo process yenye rais ametangaza. Kitambulisho. Tunataka kumwita Bwana Abdile Omar Ali. Abdile Omar Ali. Haya, sasa nawaomba maybe we step back kidogo. Tusonge nyuma kidogo. Haya, Bwana Abdile Omar Ali.
Bwana Ado Farah Adan. Ado Farah Adan. Ado Farah Adan. Utapeana 5, Your Excellency, 5. Kama tunaweza.
Huu mtindo ambao Rais Ruto aliweza kuuchukua kwake ni mzuri kwa sababu anahitaji kura nyingi sana aweze kuokoa kiti chake cha urais. Lakini vile vile huu mtindo ambao rais aliweza kuuchukua si mzuri, ni mbaya. Kwa sababu gani? Majangili, majambazi watakuja katika taifa letu la Kenya, watapewa nafasi kuweza kujisajili kama wapiga kura wakuja kumpigia kura, yaani waweze kujisajili kupata vitambulisho, kwa sababu aliweza kuondoa kitu ambacho kinaitwa vetting, kupigwa msasa, kuweza kuulizwa maswali mawili matatu kabla haujaweza kupewa cheti hicho cha Kenya. Namba 2 na ya mwisho ambayo ninahisi imeweza kumsukuma Rais Ruto kutaka kumuondoa ama kuanzisha mpango wa kuweza kumuondoa Kithure Kindiki mamlakani na aweze kumpea nafasi ile mtu ambaye anaitwa Aden Duale. It is all about Mount Kenya factor. Ruto anajua kwamba Mount Kenya imeweza kwenda. Imeweza kwenda kabisa, and that is the reason as to why kipindi ambapo aliweza kufanya ziara yake ya siku 4 eneo la northern part of Kenya, kama ulikuwa unafuatilia William Ruto, kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa anajaribu sana kuweza kuitenga ama kulitenga eneo la Mlima Kenya kutoka kwa Wakenya wengine. Viongozi ambao walikuwa wanakaa karibu na Rais Ruto upande wa northern part of Kenya walikuwa wanaimba kwamba oh, sijui Mlima Kenya kwa sababu wako na watu wengi, sasa wanataka kuona wataweza kujisifu kwa lipi. So Rais Ruto ameweza kugundua kwamba Mlima Kenya ndiyo iliweza kumfanya rais, na hiyo Mlima Kenya imekwisha muondokea. So anajaribu sana kuweza kulitenga eneo la Mlima Kenya, na kama njia moja ya kuweza kulitenga eneo la Mlima Kenya ni kuweza kumuondoa naibu rais Kithure Kindiki kutoka kuwa naibu rais wa taifa la Kenya, na hiyo nafasi aweze kumpea Simba wa Garissa Town Aden Duale. Tunaelewana mpaka hapo? And that is the reason as to why kipindi kimoja niliweza kumsikiliza Rais Ruto akijaribu kuligawa taifa akisema oh, sijui wengine wanajaribu kugawa Kenya, oh, sijui wengine wanaanza kusema kwamba mambo na pay slips, ili hali yeye kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni za mwaka 2022 aliweza kuligawa ili taifa la Kenya into two parts, hustlers na dynasties. Sasa hivi ameweza kupiga msako mambo ambayo Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba tuweze kuokoa pay slips, kwamba Wakenya wameweza kuwekewa ushuru mwingi na nafasi yake kubwa itakuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba endapo mrengo ule Gachagua atakuja kuunda ni kupunguzia Wakenya ushuru mwingi. Rais Ruto akakasirika na hilo neno, alikuwa na haya ya kusema.
Na mimi nataka niwahakikishie wale wanajaribu kutugawanya, they will fail and they will fail miserably. Mara wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, mara wanataka kutugawanya sijui nani wa bara, nani wa pwani, mara wanataka kutugawanya nani wa mlima, nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani ako na payslip, nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia, they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. And I want to promise you that they will not succeed to divide our nation because they have no plan, they want to concentrate on dividing the nation, and they will.
Namba 3 ambayo imeweza kumfanya Rais Ruto kuanzisha mchakato wa kumuondoa Kithure Kindiki mamlakani, it is because number 4, it is because Rais Ruto ameweza kuona kwamba Kithure Kindiki hana value, kwa sababu kipindi ambapo waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani through impeachment, Waliweza kupea Kithure Kindiki ile nafasi ya unaibu rais, ndiposa Mount Kenya isije kaondoka ndani ya serikali, isalie ndani ya serikali. But now kwa bahati mbaya Mlima Kenya imeweza kuhama kutoka kwa serikali completely because of betrayal, political betrayal, because of fake promises pamoja na mambo mengine. Kindiki ameweza kujaribu kurudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali, but limeweza kukataa. So William Ruto kitu ambacho anataka kukifanya ni kutafuta eneo ambalo litamsaidia kupata zile kura ambazo aliweza kupata kutoka eneo la Mlima Kenya, na ameweza kupata kura hizo zitatokea northern part of Kenya because Western wameweza kumkataa. And that is the reason as to why they are pushing northern part of Kenya to be given ID cards without vetting. Ndiposa 2027 waweze kusema kwamba Rais Ruto ameweza kupata kura nyingi kutoka northern part of Kenya, na kura hizo atazipata endapo atampea Aden Duale nafasi unaibu rais, na Aden Duale aweze kuchukua nafasi ya kuweza kuwasihi wafugaji wote wa mifugo kuweza kumpigia Rais William Ruto kura. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Hayo ndiyo nimeweza kukuandalia. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.